Wangu nikwambie kitu.
Mhm.
Hao wanawake wawili wa ndani hao wanaojiita sijui wake zako sijui ni zako, kuna kitu kimoja wanachofanya hata sio vizuri.
Nani hawa mashemeji zangu?
Eh, hao wanafanya wale wanachokifanya sio vizuri.
Mhm. Mhm.
Yaani kwanza mimi hawanipendi. Unajua hawanipendi? Tena sio mimi hadi wewe mume wangu. Yaani hawatupendi.
Sio nikwambie mke wangu. Hao wanaitwa walimwengu. Wameumbwa kwa ajili yetu kuja kutupa changamoto tu za maisha hizi ndogo ndogo. Unajua nini?
Eh.
Yaani hizi nywele zako hizo singa singa hivi. Angalia. Hii shamu shamu hivi, vimacho vya mchina hivi.
Usiniambie mume wangu, nakwambiaje mwaka huu watalamba lami.
Yes.
Yaani nakwambia mume wangu, hizi nywele unazoniweka, unavyonunulia losheni ikiisha tu na siku moja sishindi bila kupaka losheni, ndio inawafurukuta.
Na kwa
Watabaki kuvaa madela tu kama wana ujauzito usiozalika.
walambishe walambishe. Ha. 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 Yaani wewe walambishe tu hawa.
Sasa kuna kitu nimekumbuka.
Eh.
Leo wakati napanga nguo chumbani, nikakiona kile kitenge changu ulichonunulia sisi.
Kipi iko?
Kile ulichonunulia bwana ile sikukuu ya nini?
Ile siku wanaita Valentine Day. Siku subiri sasa, ile inaitwa sikukuu ya wapendanao. Mwa, mwa, mm.
Nisikilize basi la Azizi we. Si nikakiangalia kile kitenge, nikakita vizuri, nikasema hiki kitenge nitampelekea yule fundi ambaye mashuhuri mtaa mzima, anayejulikana mtaa mzima, kila mtu anamsifia yeye.
Fundi? Fundi gani?
Wewe naye umjui? Fundi anajulikana mtaa mzima, mume wangu. Si huyo fundi tunampangisha hapo kibarazani kwetu.
Ha? Huyo kibarazani?
Hey, hatari.
Sikiza mke wangu, yule fundi.
Yule fundi.
Unajua yule fundi kweli? Eh, yule Ronaldo fundi.
Yaani mwani mume wangu hakuna mwanamke asiyemsifia yule fundi.
Eh, namjua yule Messi, yule fundi.
Ndio nataka nipeleke kile kitenge changu.
Yule kama Hazard yule. Yaani yule ni fundi kweli kweli. Sio mchezo. Umesikia? Lakini sasa huo fundi wanawake wote wanamjua, lakini kwako wewe sitaki akujue. Niko serious, sasa nisikilize, niko serious. Tena so stani nachotaka kukuomba. Iko kitenge kwa kivae hivyo hivyo, kama hakuna fundi mwingine wa kumpelekea, sio huyu. Umesikia?
Mume wangu, mume wangu.
Sitaki nikuone unapeleka kitenge, unapeleka gagulo, unapeleka kuziba kiraka, wala kwenda kushona kigauni kwa huyu fundi. Full stop, nimeweka nukta. Umesikia? Sitaki kabisa huyu fundi akuzoe. Tena ikiwezekana, nakuomba mke wangu, nakuomba kabisa usipite hata ile njia pale, ule mlango wa kufungulia pale kutokea kwenye ofisi yake usipite. Pitia huku nyuma huku kwenye nani, kwenye jikoni huku. Ukifika pale hata kwenye kale kaukuta kale kadogo kadogo size yako mke wangu, unaruka tu ti. Ti unaruka. Yaani sitaki hata kuone kwa kifupi. Umesikia?
Mume wangu nao umezidi.
Eh.
Yaani hizo sheria zako za mwaka 1900 sijui na ngapi unataka uniletee hadi mimi? Huyo fundi mtaa mzima mume wangu anamjua, lakini afu ananiambia eti oh sijui nini mume.
Tuheshimiane basi. Mimi sina mume wako. Basi heshima maamuzi ya mwanaume.
Hata kama lakini wewe mambo yako yamezidi. Kizunguzungu, kizunguzungu.
Wewe usio kama mwanamke mpumbavu na wewe kubishana na mwanaume wako kumkomesha. Ninachokisema ni kwamba sitaki nikuone unaenda kwa fundi kupeleka nguo. Full stop. Naweka nukta na mkato. Usiniharibie usiku wangu.
Basi sawa baba mwenye nyumba umeeleweka.
Afu leo nimeuli vizuri kweli. Naona shaniharibia nataka mzungu wa nne tena.
Imefikia huko mume wangu yaishe. Hauna dogo na mwanaume nawe. Basi jambo dogo kaka, majirani wote waamke. Mizizi ya shingo ikusimame. Ai. Mwaka huu nimeliokota jitu. Makubwa.
Nimefuata nguo.
Jamani, hata salamu basi.
Salamu ndio inakupa chakula.
Salamu ndio mwanzo kujuana.
Lakini si unajua kilichokufuata hapa sisi tumepata
Naomba nguo bwana.
Salamu ni mwanzo kujuana jamani, unajua mtu ameamka vipi, yupo kwenye mudi gani.
Kujuana mara ngapi bwana, tumekuletea nguo mara ngapi? Hiyo nguo utajua mwenyewe.
Nguo kwanza, afu hizo zingine baadaye.
Fundi Rama, nadhani yani unalijua tibu langu. Kama unalisikiaga mitaani ili babangu ili hapa original. Sawa? Fundi Rama nakupigia simu, njoo nyumbani. Ulifikiri mimi kwetu sina sehemu ya kulala? Hizo nguo nilikupia chumbani mimi.
Au mwana mapangoni.
Mimi sikumaanisha hivyo.
Chumba chenyewe kio na chini una haya wewe.
Sasa huku ni kuumbuana au ni nini?
Nimekumbua.
Mmekuja hapa na jazba, sijui mmekuja na hasira, sijui mnataka kunisuta, nashindwa kuelewa.
Tuseme ngapi tushakuta tunataka nguo zetu.
Sio vizuri.
Nahitaji nguo zangu. Masuala ya kuniambia sio njoo nyumbani saa ngapi? Masuala ya kuja nyumbani anatoka nguo unanipa ofisini kwako mpaka kuja kwako mimi sitaki.
Wewe haya. Muda wote wana sema kula hawana.
Hiyo jambo la kawaida. Mimi sikumaanisha hivyo.
Tunataka
Sasa
Sikumaanisha hivyo. Sio sawa jamani. Hata wewe basi.
mimi
Kwa nini nyumbani kwangu pajui mimi?
wewe.
Ai. Wewe pajui kwangu mimi?
Mwanaume wewe utakufa mdomo wazi wewe.
Wewe sio vizuri.
Fundi Rama.
Mimi naye hatujuani, mimi naye hatujuani.
Wewe unanijua mimi?
Sasa nashangaa kwa nini wewe unakuja unafanya hivyo?
Unafanana nani? Unafanana na nani?
Sasa unasuta au kumbe?
Sio nakusuta. Unanijua vizuri mimi wewe?
Hey, ala.
Unanijua wewe?
Sasa tuwaambie wenzio ukweli, mbona unashindwa kuambia wenzako ukweli?
Hebu niangalie juu mpaka chini. Alafu ni wewe unanijua mimi wewe?
Sasa unachosema hivyo, kwa nini usiwaambie rafiki zako ukweli?
Ukweli gani?
Waambie kwamba tunajuana vizuri. Wewe unijui vizuri mimi?
Wewe au mimi nakujua wewe?
Wewe hata wewe basi.
Nataka nguo zangu.
Mwanaume.
Anakushawishi vibaya huyu, anakushawishi. Wewe unamshawishi.
Nini?
Ah, mimi hata sikubali.
Wewe sikuja peke yako.
Eh?
Kwa nini mkakusanyana pamoja hivi?
Kwa sababu umezidi uongo wako na utapeli mwanaume wewe.
Huo ni ushawishi tu.
Ushawishi gani?
Wewe unawafanyia wenzio ushawishi, sio sawa.
Ushawishi gani nimekufanyia?
Nishawishi nani? Nguo nne mimi
Nataka
Lo!
atanishawishi nani?
Ni mshawishi
Sio sawa. Hata wewe, hata wewe.
Mimi nini?
muone kwanza. Nataka nguo zangu.
Mimi leo nguo unatoa bila hivyo cherehani mimi naondoka na
Hata wewe, hata wewe, hata wewe. Ngoja kwa wewe, sija kushonea mimi nguo ngopata.
Wewe kunishonea.
Sasa sijakushonea mimi.
Ndio umenipa, lakini sikuja wewe mwanaume ndio maana ukanipa haraka.
wewe.
Sasa mbona mpaka hujanipa? Nataka nguo yangu.
Sasa hii kwa nini iwe maajabu kwamba nishindwa kushonea?
Mbona nguo zangu?
Si kushonea.
Au kwa sababu siku ile ilikuwa pale mwanaume ndio maana ukaitoa haraka. Nataka nguo zangu.
Ni jambo la wakati tu kwamba nashindwa kwa utaratibu upate kitu chenye quality.
Mwanaume una haya, cheki manywele, shi mtimu mweusi kamka.
Sio vizuri unapenda kushawishi wenzako kama hatujuani.
Wewe jana mimi wewe ndio lifute baba, lifute vijana.
Mimi nilijua zimu likujualo alikuli likakumaliza.
Ndio nimekula nimekumaliza. Unikumaliza mara ngapi wewe? Unasemaje? Nimekumaliza.
Nataka nguo zangu niondoke.
Fundi Rama yule bibi uliokuwa unamsikia na kumjua sio bibi yule. Umenielewa eh? Fundi Rama anataka nguvu zangu.
Sasa mara unaisikia na kujua, mara unasema sikujui.
Basi ipo naenda kukulaza.
Sasa yote unasema wewe unamaliza mtu mmoja. Jamani, kwambia waambie wenzako ukweli.
Unanijua mimi wewe? Ni ukweli gani niwaambie? Ukweli gani?
Sawa sawa, tunadai nguo nne.
Sura mbaya, baka.
Sawa sawa, vizuri, sawa. Sema yote tu, sema yote.
Mambo ile kwa mdomo mama.
Vizuri, sema tu. Nne, tunadai nguo nne.
Wewe utatoa.
Saa 1 usiku nakupigia simu.
Hiyo saa moja hiyo vipi? Saa moja hiyo.
Saa 1 uje nyumbani kwangu uchukue.
Nyumbani mimi nakuja nyumbani kwako.
Basi nitakuja kwako wewe.
Kwangu nakuja kwako wewe. Wewe nitakupa mdomo wazi.
Sasa mara kuja sina, mara sina na vipi?
Wewe.
Tena mara sasa hivi yaani hueleweki sasa niseme. Lakini mimi saa 1 nakupigia simu kwa nguo zako. Na wewe saa 12 nguo zako ndio utakuwa umepata.
Kwani saa 12 mbali? Saa 12 nakuja hapa. Alafu nikose nguo zangu. Nakwambia naondoka na cherehani.
Lama.
Nimekuelewa. Nguo yako utapata saa 9. Nguo moja.
Ah, mambo ya saa 9 mimi sitaki. Mimi nataka nguo yangu sasa hivi, nataka nguo.
Sasa tunataka kushinda kwenye quality, kwenye ubora.
Hiyo saa 9 utanipigia simu niambie njoo nyumbani. Mimi nyumbani kwako siji.
Wewe fundi Rama, hivi unadhani saa 12 mbali? Sasa nakuja saa 12 nisipate nguo zangu, naondoka na cherehani. Muone kwanza.
Sawa, haina shida, sawa.
Mwanaume una tahaya wewe, uso umekuparama. Mtu akuzania kufikiria wala hakuzanii. Eh? Sura imekuparama wewe, usizidawa sijui umeweka nini kwanza na kutoka hapo nipige wewe fundi Rama wewe.
Yaani
Nataka nguo zangu, maji yako.
kiongozi.
Pole.
Asante. Kazi yetu zina changamoto.
Changamoto wapi ndugu yangu? Hivi wewe hauoni aibu? Majina yote haya unaitwa wewe, mara onja onja, mara lamba lamba, mara gusa unase. Maneno yote haya unaitwa wewe. Huoni aibu ndugu yangu?
Sasa hii si changamoto kwenye kazi, kila kazi na changamoto zake. Mvuvi ana changamoto, fundi carpenter ana changamoto, muashi ana changamoto, hata mpishi wa chakula cha mama ntilie pia ana changamoto zake.
Changamoto gani? Eti hauoni aibu ndugu yangu?
Sasa aibu ni sehemu ya kazi yangu. Aibu ni nini sasa?
Sehemu ya kazi yako. Kwa hiyo fundi wa kila kitu yani, wewe fundi tu.
Na wewe anakusulisi mako yangu mimi na wateja zangu.
Yanuhusu nini? Hivi unafikiri kwamba haya unayoyafanya nani anapata aibu?
Yaani kuhusu nini?
Unafikiri watu wanasemaje huko mtaani? Si fundi anayekaa nyumbani kwetu ndo ana tabia mbaya.
Hai.
Hiyo tabia anapata wewe. Aibu anapata wewe.
Ile hayo unasema tu bwana.
Nyumba yetu kukupangisha bado tunapata tabu. Yaani mtu kitu chako alafu wema unakuponza sasa hivi. Unapata shida.
Sawa, nimekuelewa, nitazungumza basi na baba mwenye nyumba aliyenipangisha mimi.
Fundi. Baba mwenye nyumba, ule baba mwenye nyumba mwenyewe ni chenga tu kama wewe. Hii inayoongea hapa ndo station kamili. Kingamuzi kimegota. Kwa hiyo ninachokisema naomba ukielewe. Kama hutojirekebisha, jipange kuhama. Umenisikia?
Kama hautojirekebisha, hama hapa. Lo, unakuwa fundi wa kila kitu.
Mineno yote hiyo ya nini sasa?
Ndio hivyo sasa. Unisikilize na unielewe, yafuate maneno yangu. Mwanaume roho kama nini?
Sasa hiyo michambo tena ya nini? Mwanaume mloo ulo wako na ulo wangu mimi unakuhusu nini? Kama ulo sinafanya mimi, na wewe usigeuke mloo. Unakuwa mvulana mdogo kama mzee. Si ulo. Ulo gani? Ulo gani? Huu ni muda wa kazi. Yaani ukatae ukubali. Unanifanya mimi mpaka najuta nashindwa kufanya kazi sasa wewe. Yaani kila ukija una command command vitu, twende ndani twende ndani. Nimekwambia ndani wenyewe hawataki. Wameshanipiga marufuku wanawake wasiingie ndani.
Basi, okay fine. Kuna sehemu mimi nimeandaa nzuri kwa ajili yetu. Hakuna mtu yeyote yule atakayekuona.
Ha? Usi muda wa kazi jamani, niondoke hapa sasa mteja wakija hapa inakuwa sitakosa pesa mimi.
Tunaenda mara moja tu unawahi kurudi, dakika moja tu unawahi kurudi.
Yaani kwa kweli hivi yani hapana bwana, yani mpaka sasa hivi kweli yani. Sasa usi muda wa kazi hata hapa namwachana ni mashine. Wateja wakija hapo watafuta nauza hakuna sasa. Maki sipatikani, nitashindwa kupokea pesa. Sasa ninafanyaje sasa?
Kwani unachelewa kurudi? Si dakika moja unarudi.
Sasa nikupatie hii sehemu jamani, watu wanapita jamani. Kweli yani mimi kwa leo sina najuta kwa kweli.
Ah, wewe usijute katika mahusiano. Nijute mimi ambaye mke wa mtu nimemwacha mume wangu huko, nimemsaliti kwa ajili yako. Naomba twende. Dakika moja tu nakuona.
Yani kwa kweli yani jamani jamani. Wale bwana unapotaka wewe bwana. Sasa hapa mimi naondoka, hii mashine namwachia nani sasa?
Nani ataiba hapo? Unajulikana mtaa mzima wote huu.
Kwa kweli yani vingine mtu anafanya yani.
Amka basi twende.
Kama na unaniburuza yani unaniburuza unafanya fanya tu mambo.
Mimi hivyo mimi najisikia vibaya kwa unalalamika hivi.
Sawa bwana, tufanye unavyotaka wewe. Twende tu bwana. Twende tu basi. Twende sasa.
Ndio umenuna.
Twende sasa.
Bwana eh. Kuna watu wakaka mchezo wanakapenda bwana. Yaani kameacha kakazi kake kana kumpa ka ugali katonge kale kanaenda kuyoyoma kule. Alafu yule si mke wa rafiki yangu yule. Yaani watu wengine bwana kajua kakali joto kana lindima eti wao wanaenda kuyoyoma kule. Wameacha ka ofisi kabisa. Haiwezekana, lazima na mimi niwajue wanaelekea wapi.
Wewe, hebu kuja hapa. Wewe unapita tu kama ng'ombe rafiki yangu, naenda tu hapa.
Jamani, simusalimie.
Hata msikitini mtu anagonga hodi, sio naenda tu. Leo kutwa nzima unatoka wapi?
No, si asubuhi natoka hapa naenda kuangalia rafiki yangu.
Ulimwambia nani?
Nimekwambia wapo.
Hebu nieleze ratiba yako yote ya leo na mizunguko yako.
Nimetoka hapa asubuhi nimeenda kumwangalia rafiki yangu nimerudi.
Unajua mimi habari zako zote ni nani? Unajua mimi ni nani? Mimi hapa mjini Concord aliwata ni mtaalamu wa mambo yote. Kwa hiyo kila jambo tulifanya wewe nje, mimi nakuja naambiwa nalipata. Na mambo yako yote unaifanyia huko media.
Subiri kwanza. Tatizo lako wewe unapenda kusikiliza maneno ya watu. Watu wanaongea huko wanakujaza maneno, unakuja hapa sisi tunaanza kugombana.
Wewe sikia katika masikio yako. Nitakuja kukufanyia kitu.
Kitu kibaya mimi
Nitakuja kukufanyia kitu katika maisha yako yote mpaka unakufa hutosahau ujue.
kitu gani?
Wewe unaniona mimi kama bwege. Afu mimi unanichukulia poa, afu nijui vizuri.
Mume wangu nimefanya nini mimi?
Basi wewe si unakataa?
Wewe sasa na wewe hapo.
Wewe si unakataa? Si unakataa? Wewe kataa. Mimi nitajua. Wewe nenda, endelea na shughuli zako.
Unanisingizia.
Nakusingizia. Na uko ndani nakuja kukusachi wewe.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi ni mgeni wako.
Sawa, karibu.
Wewe unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Sura hii hujawahi kuiona sehemu yote.
Nimesema sikufahamu, kwa maana hiyo sijawahi kuona mahali popote.
Batuli unamfahamu?
Batuli?
Ya.
Ndio nani?
Batuli ni mke wangu, nilipata taarifa ulitembea na mke wangu.
Sasa mtu nimekwambia simfahamu. Unasema natembea naye sijui ni mke wako wewe. Sasa mimi nitaelewaje sasa? Au yeye ni jini labda anatembea na mimi usiku wakati nimelala.
Nimekuja kukupa taarifa. Achana na mke wangu. Kinachofuata baadaye kitakuwa baada.
Sasa sikiliza kaka, samahani usinipandishie kwanza, niko ofisini kwangu, niko eneo langu la kazi. Umenikuta hapa. Hizo biashara nimekwambia mimi mkeo simfahamu. Hapa mimi ni kama taxi driver. Abiria wangu ni wako wote. Na haswa haswa abiria wangu mimi ni wanawake. Wanakuja hapa nawapima na washonea nguo zao vizuri. Ni kama marafiki tu tunafanya nao kazi. Sasa hii biashara si mke wako si nini? Mimi sijui hizo.
Mimi naondokea, utaona tena sura hii kaja ofisini kwako. Mara ya mwisho kuja.
Sasa unanitisha au nini? Uje usije mimi na nusu nini? Nipo kazi yangu na kula kwa na jasho langu. Nenda bwana, usiniharibie, usiniweke kiwingu. Naomba uende. Nenda bwana. Faili sijui mnakuaje sijui yani mnataka kuzoeana zoeana. Wewe kama una shida yoyote si useme. Yaani mimi nina shida ya wanawake. Wewe vipi wewe? Samahani kaka, naomba uende bwana. Hiyo sura yako inanichafua. Naomba uondoke. Ondoka eneo langu la kazi. Unaniibia saizi eti mke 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 ndio nini mke? Ondoka kakangu. Tafadhali bwana.
Mimi naondoka. Utaona tena ofisini.
Naona sipitaji kuona. Nenda tu. Nenda bwana, unaonekana umeishiwa au kama una nauli nikupe nauli. Nenda bwana. Hebu nenda zako bwana. Waswahili bwana, Waswahili tu nini? Yaani mali tu mtu, yaani mali tu mwambie mtu siku yako. Nenda bwana, nenda. Sitaki kuona sura yako bwana, nenda. Simu ni eti mke wangu sijui nini.